Mauti hayo yanamchukua. Qalu inna lillahi, mali zake alizozihangaikia kwa muda mrefu, warithi wanagombana, wanakosa hata kukumbuka madeni yanayodaiwa marehemu, wanapanga tu tutarithije. Yani hata idha jaatuhumul qiyamatu fuj'atan, mpaka kiyama kinawajia ghafla. Kiyama cha kwanza cha mtu nimesema ni siku yake ya kufa. Akishakufa anakaa barzakhi, kaburini, anasubiri kufufuliwa. Kaburini mtu tena haswali wala haombi msamaha. Ule muda wake alio hai duniani ndo anaouchezea. Dakika zikawa zinapita tu bure, haweki mema, na hata kama hafanyi maovu patabaki blank. Ndo hasara hiyo. Mazile dakika ulikuwa unao uwezo wa kuzitumia ukafanya mema ya kwenda kulipwa. Kila dakika unao uwezo wa kuutumia ukafanya jema. Si unaambiwa hata kukaa ukamtaja Allah tu ni ibada, unawekeza. Kusema tu subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, unaambiwa thawabu unazozipata zinajaza eneo la baina ardhi na mbingu. Hata hilo mtu linamshinda. Anaona bora aimbe nyimbo ya ndombolo ya solo ajiridhishe mwenyewe. Lakini kila sekunde ya maisha unao uwezo, kama wewe ni mwerevu, wa kuitumia ukawekeza kheri kwa ajili ya akhera. Lakini hawa watu wanaokadhibisha ya huko hawajisumbui, kwa sababu ndio ishakataa, hakuna maisha baada ya maisha ya dunia. Anatumia dakika zake kutengeneza pesa, kwa sababu thamani ya pesa ndo anayoijua, inayopamba na kunogesha maisha yake ya duniani. Anafanya hivyo hata idha jaatuhumus saatu baghtatan, mpaka mauti kiama chake cha mwanzo yanamjia ghafla, yanamuondosha duniani. Anakaa barzakhi, kaburini, kusubiri kiama cha jumla jamala. Hata idha jaatuhumul qiyamatu fuj'atan, mpaka kiama kinawafika ghafla, min ghairi an ya'rifu waqtaha, pasi na kujua wakati wake. Hakuna mtu anajua saa ya kufa, vipi atakufa, wapi atakufia. Qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi amesema, summiyatil qiyamatu bis-saati li sur'ati al-hisabi fiha. Kiyama kinaitwa saa, hicho kiyama chenyewe kinaitwa saa kwa sababu muda mfupi sana Allah atakuwa kishamaliza mahesabu, kisha wahukumu viumbe wake wote. Kwa hiyo zoezi lenyewe ni kama kwamba litafanyika ndani ya saa moja, ndio maana ikaitwa saa kwa mujibu wa huyu mwana wa chuoni. Kwa hiyo mpaka kiwafike kiyama ghafla, qalu, hapo watasema ya hasratana ala ma farratna fiha, tunajuta, ni masikitiko yaliyoje upande wetu kwa yale ambayo tumeyapoteza, tumeyaviza. Farratna bimaana hatukuyapa umuhimu, yalikuweko mambo muhimu ya sisi kujiandaa kwa ajili ya siku hii, tumepoteza dakika zikapita bure, hatukufanya lolote la maana. Yani qalu, watasema watu hawa, ya nadamatuna, ni majuto yaliyoje tunayojuta leo. Tunajuta ala ma qassarna, kwa yale ambayo tumepunguza, kwa mapungufu tuliyoyafanya kwenye suala zima la matayarisho ya maisha yetu haya ya sasa, na ambayo ndo sasa tupo tunaishi. Tunajuta kwa kufanya mapungufu, hatukutimiza wajibu wetu, hatukutumia vizuri dakika, hatukufanya maandalizi yanayohitajika kwenye maisha yetu ya leo. Ndo itakuwa tunajuta, tunajuta. Wadayana, na tumepoteza, fi dunia, katika dakika zetu za maisha ya duniani, min salihil a'mali, katika kufanya amali njema. Muda wa kutosha tulipewa, hatukuutumia kwa kufanya mema yoyote ambayo leo ndo yanahitajika hapa. Hatujaja na mzigo, hatukujiandaa. Kwa hiyo ni majuto, ni masikitiko.
Wanasikitika hali ya kuwa wahum yahmiluna auzarahum, hali ya kuwa wamebeba mizigo yao. Na auzar kwa lugha ya Qur'ani ni madhambi, maana thawabu haziwi mzigo, hazimlemei mtu. Kama kuchukua pesa, uambiwe umetwikwa maburungutu yenye thamani ya bilioni 3, hata kilomita 10 utatembea nayo huchoki, si mzigo, ndiyo eh? Lakini uwe umeiba, halafu mwizi akwambie hiyo ndizi bwana ya chana 11 ibebe mpaka ulikoikata kairejeshe, huu mzigo. Ulipotoka nayo shambani haikuwa mzigo, kwa sababu ndio ina tamaa ile ya pesa hii, nikifika nayo sokoni tu au nikimuuzia yule anayeuza rejareja pale, mimi hapa sikosi angalau shilingi 15,000 atanipa. Maana mwizi hutupa tu, hana uchungu na kile kitu, anataka pesa ndogo. Lakini sasa akutwe nao mkungu wa ndizi, aambiwe huu uchukue urejeshe pale pale shambani, na pengine kakamatwa nayo kwerekwe, kaiba kiboje, aambiwe beba hii, rudi nayo ulikoichukua, huu mzigo utakuwa. Unafahamu eh? Kwa hiyo dhambi anazoondoka nazo mtu duniani, baada ya maisha ya dunia inakuwa ni mzigo wake, tena mzigo mzito unaolemea. Wahum yahmiluna auzarahum ala dhuhurihim, watakuwa wanasikitika wakiwa wamebeba mizigo yao mgongoni mwao. Mambo yako umetwikwa nayo mwenyewe, na ambayo mwenyewe una hakika ni mabaya, sio mazuri, lakini ni yako, utabeba mwenyewe. Walhalu annahum yahmiluna athqalun, walhalu annahum yahmiluna athqala dhunubihim, watakuwa wanajisikitikia ilhali wamebebeshwa mizigo ya dhambi zao, ala dhuhurihim, migongoni mwao. Hatujui kwa sasa hizo dhambi Allah anazigeuza kwenye sura gani mpaka ziwe mzigo, kwa sababu hata hiyo kitu dhambi hatujui ikoje ikoje, hata na thawabu pia hatujui Allah ataipa sura gani siku ya malipo, ambiwe hizi mtu hizi ndo thawabu zako. Lakini dhambi zake mtu zinakuwa ni mzigo, atabebeshwa mwenyewe mgongoni mwake. Qala al-Baidawi, mwanachuoni Baidawi amesema, wa hadha tamthilun, hapa Allah anatupigia mfano, kaongea lugha ya mfano, listihqaqihim asarul athami, hawa watu waliishi duniani kwa raha, maisha yao yakawa mazuri tu, walikuwa na mali, wepesi wa maisha, lakini kile walichokifanya katika maisha yao kitawastahikia kuwa ni majuto makubwa kwao na iwe ni mzigo kwa sababu ya makosa walioyafanya. Wakala, na Allah aliposimulia wasifu wa ubebaji wa mzigo huu kasema ala dhuhurihim, huu mzigo watakuwa wameubeba migongoni mwao, kama mtu aliyejitwika gunia vile ya karafuu, kaweka huku begani, lakini mgongo ndo unachukua mzigo. Lianna laada, kwa sababu dasturi, kawaida, hamlul athqali, kubeba mizigo mizito, ala dhuhuri, kunategemea mgongo. Gunia mbatata mtu anatwikwa ile kilo 130, anainyoosha na mgongo, anatembea hatua ndogo ndogo, mdogo mdogo, mgongo ndo umebeba. Ni kawaida mzigo mzito unategemea na uzima wa mgongo wa mbebaji. Qala Ibn Jazii, mwana wa chuoni Ibn Jazii amesema, wa hadha kinayatun an tahammuli dhunub. Lugha aliyoitumia Allah hapa ni kinaya ya kwamba mizigo ya dhambi inakuwa ni mizito kwa mwenye kuibeba siku hiyo. Hata Mtume aliambiwa hapa duniani, warafa'na anka wa wada'na anka wizrak, tumekutua mzigo wako.
Lakini alikuwa habebi gunia. Mambo yaliyokuwa yanasumbua katika kichwa chake yalikuwa ni mzigo, si ndio? Ndio. Kwa hiyo na mambo atakayokuwa nayo mtu siku ya Kiyama, kwake yeye atakuwa ni mzigo mzito sana, unalemea mgongo wake. Wakila, na panasemwa vile vile maana ya maneno hayo, innahum yahmilunaha, hawa watu walioishi duniani kwa kufanya makosa watayabeba makosa yao, ala dhuhurihim, kwenye migongo yao, hakikatan, watayabeba kweli kwa uhakika. Sura gani yatatengenezwa mpaka yawe mzigo, Allah anajua, lakini Allah kasema watabeba mizigo yao migongoni mwao. Wanasema wengine wanawachuoni ni uhakika watakuwa wamebebeshwa mizigo migongoni mwao. Faqad ruwiya, kwa sababu imesimliwa katika hadithi, anna al-kuffara, hakika ya makafiri. Ruya imesimliwa anna al-kafir, hakika ya mtu kafiri, yarkabuhu amaluhu, atabeba amali zake, baada an yutamathala lahu fi akbahi surati, atabebeshwa mizigo yake mtu kafiri baada ya ile mizigo yake, yani dhambi zake, kutengenezwa katika sura mbaya inayochukiza. Anatengenezewa, yani kama kwenye kompyuta yako au kwenye simu yako kuna mafaili na mafolda tele, si yanapewa sura, icons. Hii hapa ndo faili la kitu fulani, hili una click. Kwa hiyo na dhambi zake mtu zitatengenezewa sura mbaya inayochukiza, halafu ina uzito kidogo, ina weight, anaambiwa beba hivi vitu vyako. Imesimliwa hivyo. Wa anna almu'mina, na hakika ya mtu mu'min, yarkabu amalahu baada an yutamathala lahu fi ahsani sura, mu'min naye atabeba amali zake baada ya kufananishwa, kushepiwa hizo amali kwenye sura nzuri inayovutia. Na ndio maana mimi nikatoa mfano wa pesa. Umefahamiana? Pesa hata zikiwa nyingi hazikuchoshi wala hutoruhusu watu anayetaka achukue saizi yake, hakuna hicho kitu au kinatokezea. Pesa haimchoshi mtu, atabeba, atasafiri nayo, lakini haimchoshi. Ni kitu chenye manufaa cha kheri, lakini kibaya kinakuwa ni mzigo kihisia na kimaana. Kitu kibaya kinakuwa ni mzigo. Ala saa ma yazirun, tambueni kwamba ni mzigo mbaya sana watakaokuwa wameubeba siku hiyo. Ala, zindukeni mufahamu, saa ma yazirun, ni mzigo mbaya sana watakaokuwa wameubeba watu wabaya siku hiyo. Yani bisa ma yahmilunahu, ni kibaya mno watakachokuwa wamekibeba, minal auzari, katika mizigo watakayobebeshwa mibaya. Wamal hayatu dunya illa laibun walahu, wala hayakuwa haya maisha yenu ya duniani isipokuwa ni kama mchezo au pumbao, ni kama entertainment, yani mna enjoy, mnafurahi na maisha ya hapa, lakini dunia ndo iko hivyo, muda wake ni mfupi, dakika zinahesabika, mara zinamaliza, mara gemu inaisha, mara pumbao inamaliza. Na maisha ndo hivyo hivyo, unahangaika, unatafuta, unakusanya misukosuko ya hapa na pale, mitihani, changamoto, mara dakika zimeisha, unaondoka. Haina urafiki wa kudumu dunia. Wamal hayatu dunia, hayakuwa maisha ya dunia illa laibun wa lahun, isipokuwa ni mchezo na pumbao. Ai, maana yake wamal hayatu dunya illa batilun wa ghururun, maisha ya dunia ni kitu feki, batil, sio kitu sahihi, sio cha haki, ni batil. Maisha yenyewe yote ya dunia batil. Wa ghururun, halafu ni kitu kinachodanganya moyoni, unajisikia unafurahika furaha ya muda, kwa ule muda tu, Wa kuwepo katika mchezo unafurahika. Kwa ule muda tu wa kuangalia hiyo pumbao entertainment, ndo unafurahika, unafarijika. Gemu ikisha, ushafutwa pesa, ushawapa watu wanaenda kutumia, we unarudi nyumbani, pengine chajio hakikutimia. Unarudi kwenye kuangalia movie au unarudi kuangalia mechi ya mpira, unaambiwa sabuni hamna humu, nguo tumeshindwa kufua, watoto kesho watakwenda vipi skuli? Pesa ushawapa wajanja. Umefahamiana? Mahitaji nyumbani hayakukamilika, pesa ukaona hii lazima gemu ya leo nisiikose, nisiikose. Na dunia ndio hivyo hivyo, utang'ang'ania dunia dunia dunia, mara muda umeisha, umeiacha au imekuacha. Sasa baada ya dunia kuna mahitaji yanahitajika, hujatayarisha chochote. Ndo maana yake dunia ndo hivyo, vitu vyake feki feki tu, vya kudanganya danganya tu. Wamal hayatu dunya illa batilun wa ghururun, eleweni maisha ya dunia si chochote ila ni kitu batil na ni kitu kinachodanganya danganya kidogo moyoni. Liqasri muddatiha wa fanai ladhatiha, inaambiwa ni udanganyifu kwa sababu muda wake wa kukaa hapa ni mfupi, na ladha zake, starehe zake, vile vivutio vyake vinakuwa ni vya kumalizika. Kweli unapata muda una enjoy. To kama hiyo mifano tunayoambiana, ukikaa kwenye pitch ya Amani au National Stadium unaangalia mechi ya timu kubwa, na pengine wewe ni mdau shabiki wa mojawapo, unastarehe pale ukiona watu wako uwanjani wanacheza, wanapiga chenga za ajabu ajabu, wamefunga goli, roho yako kwatu. Lakini dakika 90 zikesha mnaondoka. Haya, ukitoka pale unachukua nini nyumbani? Faida gani nyingine endelevu unaipata? Haipo. Umeburudika kwa dakika 90 tu. Na maisha yote ya dunia ndio hivyo hivyo, dakika zako zinahesabika. Vijimiaka vyako 80 ulivyopewa vya kukaa hapa, unaambiwa vitumie uzuri kwa faida ya baadaye, hutaki. Hizi dakika za hapa zinaisha, baada ya kuisha, what next? Nini chengine kinachofuata? Hukuandaa chochote. Ndo mfano huo. Wala darul akhiratu, na maisha ya akhera, mji wa akhera, khairul lilladhina yattaqun, ni bora zaidi maisha ya akhera kwa wale waliomcha Mungu, walioishi kwa kufuata utaratibu. Hajuti mtu wakati wa kuondoka duniani. Inawezekana roho inatoka na huku anatabasamu, anajua anakokwenda kuzuri zaidi kuliko hapa anapoondoka, kwa sababu kafanya matayarisho. Hasara, majuto ni kwa yule ambaye dakika zake zote kazitumia bila ya kujitayarisha na baada ya yatakayojiri baada ya matumizi ya dakika zake. Yani wal akhiratu, na maisha ya akhira, akhira yenyewe kwa ujumla, wa ma fiha, na yale yanayopatikana kwenye maisha ya akhira, min anwa'i naimi, katika neema za namna mbalimbali, khairul liibadillahi, yaliyoko kwenye maisha ya akhera ni bora zaidi kwa watu wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, almuttaqina, ambao wanaishi kwa kufuata utaratibu, ni watu wacha Mungu. Min daril fanai, ya akhera ni bora kuliko ya hapa duniani, kwenye mji ambao unauhama, muda ukesha unaondoka. Cha kujiuliza, ukeshaondoka hapa, kuna pengine unakwenda, na hapa ndo umeambiwa panapohitaji matayarisho ya unakokwenda. Umejiandaa? Umetayarisha chochote? Majumba ya duniani ushajenga mazuri tu, 5, 6, 10 na zaidi. Je, kaburi ushaliandaa? Makaburi sio kwamba ndo unaenda kulala tu. Tumeambiwa litakuwa ima hufratan min hufari nari au raudhatan min riyadhil janna. Kaburi linaweza likawa ni shimo mojawapo miongoni mwa mashimo ya moto, au litakuwa ni bustani mojawapo miongoni mwa bustani za janna. Wewe umefanya matayarisho kaburi lako liweje? Hukufanya. Ulichokifanya ni kutumia dakika zako Kujikitisha katika maisha na raha za dunia kama huondoki. Kumbe dakika zako zinahesabiwa, zikimalizika unaondoka. Lakini ukiondoka hapa kunako kwendwa kunahitaji matayarisho. Umefanya matayarisho? Hilo ndo swala la msingi. Kwa hiyo Allah anatuambia akhera ni bora kwa wale watu wanaofahamu kwamba wakiondoka hapa kuna mahala pengine wanakwenda. Walipojua kuna mahala pengine wanakwenda, walifanya maandalizi ya wanakokwenda baada ya kuondoka hapa, wakati wako hapa. Hao ndio waliokuwa na akili. Liannaha daimatun, kwa sababu akhera kuambiwa maisha yake ni bora, akhera maisha yake ni constantly permanent, yanadumu, hayana mwisho. Sasa aliyechagua kitu cha dakika tatu kinaondoka, akaona kimemtosha, huko kulikokuwa hakuna mwisho, sasa unaenda kuishije? Kwenye shida ya kudumu, ndicho ulichoandaa. Akhera ni bora maisha yake kwa sababu kuna neema na ni za kudumu. La yazulu anhum, neema watakayoikuta akhera haitawaondoka. La yazulu anhum naimuha, neema zake akhera hazitowaondoka, watakuwa nazo milele. Wala yadhhabu anhum sururuha, wala furaha ya maisha ya akhera haiwaondoki watu wazuri, watu wema. Siku zote wataishi maisha yenye neema na furaha. Kwa hiyo bora maisha ya huko ni ya kudumu, tena yana neema za uhakika. Hapa mara umepata, mara umekosa, mara mzima, mara umeumwa, mara sijui watu wanakukubali, mara wamekukataa. Pana misukosuko ya ajabu ajabu mingi. Tengeneza kwa kutumia dakika zako za duniani mafikio yako utakapoondoka duniani. Afala taqilun, hivi mnavyoambiwa vyote hivi nyinyi hamna akili? Vyote hivi mnavyofahamishwa nyinyi, maandalizi mazuri ya kimaumbile mmepewa, hamtumii vizuri akili zenu. Afala taqilun, aya imemalizia hivi. Afala taqiluna, hivi tuseme hamna akili ya kuweza kuwafahamisha anna al-akhirata khairun min ad-dunya, kwamba akhira ni bora kuliko dunia, mukachagua kilichokuwa bora kuliko hichi kisichokuwa na thamani. Akili zenu hazina uwezo wa kukujulisheni katika viwili hivi kipi bora. Thumma, kesha baada ya hapo, salla taala nabiyahu, Allah mtukufu amemliwaza mtume wake, litakdhibi qaumihi lahu, kwa sababu ya kukadhibishwa na watu wake. Watu wake walikuwa wanamkadhibisha, wanamwambia muongo, si mtume, hakutumwa, anajipa kimbelembele kwa kutaka ukubwa. Mola wake akamliwaza. Faqala, akasema Allah, qad na'lamu annahu la yahzunuka alladhi yaqulun, ewe mtume wetu, ewe Muhammad, qad na'lamu, kwa hakika tunajua, yani Allah anajua, kwa hakika tunajua, innahu la yahzunuka, kwamba ni jambo linalokuhuzunisha sana, unahuzunika mno. Kwa nini? Alladhi yaqulun, kwa maneno wanayoyasema watu wako hapo mjini kwako ulipozaliwa, na ni ndugu zako, jamaa zako, wengine wazee wako. Qad na'lamu, kwa hakika tunajua, innahu la yahzunuka, kwamba kwa hakika yanakuhuzunisha, alladhi yaqulun, maneno wanayoyasema. Wanasema maneno yanakupa wakati mgumu, unaishi katika unyonge, tunajua hivyo. Lakini kwa taarifa yako, fa innahum la yukadhibunaka, unapaswa uelewe hawa watu hawakukadhibishi wewe. Wewe wanakufahamu, umezaliwa hapa, wanajua tabia zako tangu mdogo mpaka umefikia umri huo. Walikuwa wanakusifia as-sadiqul amin, ni mtu mwenye tabia njema, mkweli, muaminifu. Hawakupingi wewe, wanakukubali tangu zamani. Lakini walakinna dhalimina, lakini hawa madhalimu, biayati llahi yajhadun, wanapingana na aya za Allah ulizopewa, wanakuonea choyo kwa hichi ulichopewa.
Hichi ndo wanakikataa, lakini sio wewe kama wewe. Wewe kama hukupewa kitu hichi, yani ungeishi maisha mazuri kwa watu wako, walikuwa wamekukubali, wanakupenda. Fikra uliokuja nayo, utumwa uliopewa, huu ndo unawapa watu wako wakati mgumu. Hichi ndo wanachokikataa. Aya hii sababu yake ya kuteremka, tunaambiwa hapa, ruya, imesimuliwa hadithi, anna al-Akhnasa ibn Shuraiq, kuna mtu anaitwa Akhnas ibn Shuraiq, iltaqa bi Abi Jahli ibn Hisham, alikutana siku moja na Abu Jahl ibn Hisham. Akhnas na Abu Jahli walikutana, watu wawili hao. Faqala lahu, Akhnas akamuuliza Abu Jahl kindly, kirafiki kabisa, wako wawili tu. Inaelekea kama Akhnas ibn Shuraiq anaathirika sana na maneno ya Mtume na mahubiri yake, lakini anapotaka confirmation ya jambo linalomgusa hawezi kwenda kuwauliza watu wanaopingwa mjini, hawakubaliki, anawauliza wenye mji wao. Kwa hiyo ndio maana akaenda kwa Abu Jahl. Akhnas ibn Shuraiq inaonyesha anaathiriwa na maneno anayoyasikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawezi kufanya maamuzi kwa sababu mbona huyu maneno yake yamenyooka, lakini anakataliwa, upeo wa kukataliwa na watu wake. Kulikoni? Twasema maneno ya kweli yamenyooka, hoja zake nzito, kwa nini hakubaliki na watu wake na wanampinga? Inafahamika hiyo. Kwa hiyo Akhnas ikamsukuma shauku alionayo aende kwa mmoja katika wakubwa wa mji awaulize, kuna nini, kuna siri gani kati ya anachohubiri Muhammad na kupingwa anakopingwa? Faqala lahu Akhnas ibn Shuraiq akamuuliza Abu Jahl, ya Abul Hakam, ewe Abul Hakam, akhbirni, hebu naomba unijulishe, tupo wawili tunaomba unijulishe. Akhbirni an Muhammadin, nijulishe kuhusu huyu Muhammad. Asadiqun hu am kadhibun, haya anayohubiri Muhammad ni mkweli au muongo? Mlisikia swali vizuri eh? Kafiri anamuuliza kafiri mwenziwe kuhusu mtu anayempinga. Akhbirni an Muhammadin, Abu Jehli, hebu nipe habari kuhusu Muhammad. Asadiqun huwa am kadhibun, Muhammad ni mkweli kwenye anayohubiri au muongo? Anayosema ni kweli au uongo? Fa innahu laisa indana ahadun ghairuna, hapa tuko wawili tu mimi na wewe, naomba usinifiche kwa mtazamo wako, niambie ukweli ulio moyoni mwako. Muhammad ni mkweli au muongo? Faqala Abu Jahli, Abu Jahli akasema kumjibu sahibu wake huyo, wako wawili tu. Abu Jahli jawabu yake ikawa, wallahi inna Muhammadan la sadiqun, nisikilize mimi ninavyokuambia, wallahi, tena kaapa, maana Allah wanamjua in some occasions. Wallahi inna Muhammadan la sadiqun, wallahi Muhammad ni mkweli, hajasema cha uongo hata kimoja kwenye anavyosema. Mkweli Muhammad, wama kadhiba qattu, wala hajapatapo kusema uongo maisha yake yote, tunamjua hivyo. Walakin, lakini sasa maneno ukiatia lakini ushayaharibu. Muhammad wallahi ni mkweli, lakini sasa hiyo lakini ndio inayosababisha purukushani zote hizi. Haya, lakini vipi? Walakinna, lakini idha dhahaba Banu Qusay, ikiwa tutaridhia, tutaruhusu waondoke Banu Qusay billiwai, wachukue bendera ya uongozi, wasiqaya, wachukue dhamana za kutoa huduma kwa mahujaji, huduma za maji, walhijaba, wachukue dhamana ya Alkaaba, kutunza Alkaaba, Wanubuwa, alafu pia utume uende kwao. Hii. Yani kabila hii moja wapewe vipaji hivyo, wapewe hili, wapewe hili, halafu mwisho na utume umeenda kwao. Famadha yakunu lisairi Quraishi, Makureshi wengine sisi tena tunapata nini? Unaona, kumbe ni choyo tu cha maendeleo, kwamba hawa jamaa wana kila neema imeenda kwao, hatuwezi kukubali hilo, ndio maana tunampinga. Yani hili alilopewa Muhammad ndo linamalizia mengine yote yatakuwa yamejikita kwao na wanakinga, hawatowezekana na yoyote. Wamepewa sharafu ya hali ya juu. Hilo ndo maana sisi tunamkataa, angalau na sisi tupate kujisifu ingawa kidogo, kama Paulo alivyokuwa anasema, ndiyo eh? Kwa hiyo kumpinga kwao ni wivu tu wa mafanikio au maendeleo, lakini wallahi ni mkweli Muhammad kwenye anachosema. Misanamu yetu si miungu, ni kweli. Ulimwengu na vilivyomo vina mwenyewe, ni kweli. Baada ya maisha haya kuna marejeo, ni kweli. Yote anayehubiri kweli, hajapata hapo kusema uongo. Lakini sasa pamekusanyika neema nyingi kwa watu hawa, ukoo wao, kabila yao. Sisi wengine sasa tutapata nini? Ina maana sisi tuwe watu wa chini wa kufuata watu tu, kuinama, kupiga magoti mbele ya watu. Fa anzalallahu, ndo akateremsha Allah kwa mtume wake, na bila shaka huwa anapewa siri. Kuna watu wamekaa wanasema hivi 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 hivi, ndo maana wanakufanyia vituko hivi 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 hivi. Kad na'lamu innahu la yahzunuka, kwa hakika tunajua kwamba inakuhuzunisha sana au yanakuhuzunisha sana, ma yaqulun, maneno wanayoyasema. Tunajua yanakuhuzunisha sana, yanakupa wakati mgumu maneno wanayosema. Fa innahum la yukadhibunak, lakini hawa watu hawakupingi weye, hawakukadhibishi weye. Weye kama weye wanakukubali sana. Yani mtu umenyooka, una sifa njema zote katika jamii hii, wako nawe kwa muda mrefu, hawajakuta kosa lolote baya lolote kwako, wewe wanakukubali. Walakinna alladhina kafaru biayati llahi yajhadun, lakini hawa makafiri wanapinga aya za Allah ulizopewa. Hili kwao ndo tatizo. Hii heshima na cheo ulichotunukiwa kwao wao kinakuwa ni kikwazo. Yani kama wale watu wa shamba wa zamani, siku hizi angalau afadhali. Zamani kama Allah amekukuruzuku pesa, unasema umpelekee baba yako na mama yako zawadi, wazee wako wenyewe wanakukataza, mwanangu, usije na vitu mkononi hapa, babaya. Kama ukijaliwa niletee hivyo vipesa mwenyewe, vifutike tu, niletee. Usije ukasema leo mimi ninakula nyama nimpelekee na baba nyama. Shamba haipikwi nyama mwanangu, niletee pweza au nguru wa kipande. Uchome yule ajue jamaa anapika mashelisheli leo kwa nguru. Usije ukasema nina uwezo nikijenge kile kibanda cha wazee kule niezeke bati. Lo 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 lo. Utaondoka tu. Bora siku za mvua ukamsaidie kuchochomekea makuti. Yaani hasidi huwa hana sababu, hapendi kuona neema, maendeleo, mafanikio yako kwa mwenziwe. Ndo cha hawa jamaa tu basi. Kwa hiyo Allah akamwambia hivyo mtume wake. Aya hii bora tuiweke, tutakuja kuisoma darasa ijayo. Kwa leo panatosha tulipopata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Waqalu, na wanasema hawa watu wasioamini kufufuliwa, in hiya illa hayatuna dunya, hakuna zaidi ya haya maisha yetu ya dunia. Wama nahnu bimab'uthin, wala sisi hatutakuwa ni wenye kufufuliwa. Hakuna maisha tena baada ya kufa, maisha ndo haya haya. Kwa hiyo wacha tustarehe na maisha, yakiondoka ndio yameondoka tu, yameisha mambo. Walau tara, na lau ingelikuwa kwa sasa unaweza kuona, idh wuqifu ala rabbihim, watu hawa siku ambayo watakuwa wamesimamishwa mbele ya Mola wao.
Haiwezekani tu hilo jambo, lakini ungeweza kuona, we ungeona jambo kubwa. Hawa hawa mamwamba wanaotembea leo kifua mbele, siku hiyo ungeona watakavyokuwa dhaifu. Kala, Allah atawauliza, alaisa hadha bilhaqi, hichi mnachokishuhudia hapa sio kweli? Bado mmefanyiwa kiini macho, mmerogwa, mmefanyiwa sihiri, si kitu halisi hichi mnachokiona, kwamba mmerudi, mmefahamishwa mambo yenu, mshapewa matokeo yenu, si kitu halisi hichi. Qalu bala wa rabbina, watasema kwa nini isiwe kweli? Tunaapa kwa jina la Mola wetu, hichi ni kitu halisi. Hapa hatujafanyiwa ghushi, hatujadanganywa, ni kweli tumerudi, kweli tumepewa makosa yetu, kweli tunastahiki adhabu. Qala, kwa hiyo Allah atasema fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, basi leo ndo ile siku ya miadi, onjeni adhabu mulioahidiwa kwa sababu ya kukufuru kwenu. Mlichotakiwa mfanye mmekikataa, mlichokatazwa kufanya ndo mmeishi nacho mpaka kufa. Sasa mnastahiki adhabu, onjeni adhabu kwa sababu ya kukufuru kwenu. Kad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llahi, kwa hakika wamekula hasara watu wanaoishi duniani wakiwa wanakadhibisha siku ya kukutana na Allah. Wanasema hakuna marejeo, hakuna kufufuliwa. Hawa watu wamekula hasara. Muda waliopewa kuishi duniani hawakuutumia kwa faida, wamepata hasara pamoja na kupewa muda mrefu. Hata idha jaatuhum saa, wanatumia muda wao waliopewa duniani ambao ndo rasilimali pekee ya kujiandaa na mambo yajayo. Maisha ya huko wanakokwenda yanatayarishwa hapa, muda wa kuutumia kutayarisha hawautumii vizuri, ndo hasara yenyewe hiyo. Wanakaa kizembezembe, hata idha jaatuhum saatu baghtatan, mpaka saa inawafika ghafla, iwe ya mauti wakaondoka duniani, au hicho kiama chenyewe kinawajia ghafla. Qalu, watasema ya hasratana ala ma farratna fiha, tunajuta kwa mapungufu tuliyoyafanya, tumefanya chini ya kiwango mambo ambayo yalipaswa yatufanye leo tuishi kama waheshimiwa. Tumepoteza muda, hatukuwajibika ipasavyo, tunajutia hilo. Wahum yahmiluna auzarahum, watakuwa wanajuta na huku wamebeba mizigo yao, ala dhuhurihim, migongoni mwao. Yani kama kidhibiti mtu anacho mwenyewe, mimi ni mkoseaji. Hapa tunafanyiwa hayo, na wakati mwingine unafanyiwa hapa kwa kusingiziwa tu, nabebeshwa bango, mimi muuaji, nimemuua fulani, wala si kweli, basi tu umelishika mwenyewe hivi, na wapiga picha wanakupiga picha. Hapa watu wanaigiza hivi vitakavyotokea huko. Huko unapewa mambo yako, taarifa zako na ushahidi kamili, na huwezi kukataa, kweli hili ni langu, nilifanya. Basi hili lako beba mwenyewe. Watajisikitikia wakiwa wamebeba mizigo yao migongoni mwao. Ala saa ma yazirun, eleweni ni mabaya mno watakayokuwa wameyabeba, ni makosa ambayo wameyafanya wenyewe hapa katika dunia. Wamal hayatu dunya illa laibun wa lahu, wala si chochote maisha ya dunia isipokuwa ni mchezo na pumbao, ni kama mchezo na pumbao. Ndo maisha ya dunia yako hivyo hivyo, fasta tu muda unaisha, unaondoka, kama unavyoondoka kwenye game au kwenye entertainment yoyote ile. Na duniani ndo hivyo hivyo, unaanza unaringia ujana, alafu vijisenti vinaingia, una pesa, basi unafurahi wewe, unaenda na furaha, hufanyi chochote cha baada ya kuondoka hapa. Hatimaye unacheza mpaka muda unakuzimikia, umeisha, unaondoka, kama mchezo na pumbao. Wala darul akhiratu, na maisha ya akhera, maisha ya mji wa huko, khairul lilladhina yattaqun, ya huko ni bora zaidi kwa wale wacha Mungu, wale wenye akili. Na bahati nzuri ya huko yanatayarishwa hapa. Kwa hiyo ukitumia dakika kujenga ya hapa ulipo, Uyafanye kwa namna ambayo uwe na dual target, upate faida yako ya hapa ulipo na faida ya unakokwenda. Mbona inawezekana na ndio utaratibu. Lakini wewe unaangalia upande mmoja tu wa hapa unapoondoka, unakokwenda hutayarishi chochote, hata jamvi la kufikia. Unamkomoa nani? Hiyo ni hasara, lazima uje usikitike. Afala taqilun, hivi tuseme hamna akili? Hamkuumbwa vyema au vipi? Hapa mpo kwa muda, kwa lengo maalum. Muda ukisha mnaondoka, lakini mkiondoka hapa mnakokwenda kunahitaji matayarisho. Matayarisho ya huko yanafanywa hapa. Hamuna akili ya kufahamu hilo. Wallahu a'lam. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.